Kwa hapa mbele kwa ajili ya mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 23 zitakazofanyika nchini Misri mwakani. Kesho tuna mchezo wa marudiano dhidi ya Burundi. Mchezo wa awali Tanzania ilipoteza kwa mabao mawili ugenini, na kesho ni mchezo wa marudiano. Kwa hiyo mbele kulia nina kocha wa timu ya chini ya miaka 23 maarufu kama Kilimanjaro Warriors, Bakari Shime.
Wako vizuri kabisa. Kwa upande wetu maandalizi yamekamilika kwa maana ya ufundi, wachezaji wako vizuri kabisa. Tunafahamu tuna mchezo mgumu mbele yetu dhidi ya Burundi. Ni mchezo wa pili baada ya ule wa awali ambao ulifanyika kule Burundi na sisi kupoteza kwa goli 2-0. Kimsingi tumeona mapungufu yetu na tumeyafanyia kazi. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah kesho tutaweza kuyapindua matokeo. Kwanza kikosi kimeimarika kwa sababu kuna namba ya wachezaji ambao hatukuwa nao Burundi kwa shida tofauti tofauti, majeruhi na pamoja baadhi ya documents, lakini sasa wote wako timamu na tumekuwa na kikosi kipana zaidi ambacho naamini kitaweza kufanya vizuri zaidi ya mchezo wa awali. Kwanza hakuna mchezo ambao unahitaji matokeo, kila mchezo unahitaji matokeo pamoja na ule uliopita. Tumejaribu kuwajenga vijana wetu kufahamu umuhimu wa mchezo, kwa sababu kukamia sana hakusaidii kitu. Ukikamia sana utapoteza mipango. Kwa hiyo wako vizuri, ni wachezaji wazoefu wengi, wanacheza ligi kuu, wanacheza vilabu vikubwa, wamecheza michezo mingi ya kimataifa. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uzoefu ambao wako nao watakuwa watulivu, na ni watulivu mpaka sasa kwa ajili ya kufanya vizuri mchezo huo.